Kwingineko ambapo kampeni ya siku 16 dhidi ya dhulma za kijinsia imeingia siku ya pili, huku mkewe gavana wa kaunti ya Samburu Beverline Lelelit akitoa wito kwa jamii ya Samburu kuwapeleka watoto wao shuleni ili kukomesha ukeketaji ambao unazidi kumwathiri mtoto haswa wa kike. Boniface Barasa anaarifu zaidi.
Dakta mwenzangu, moja kwa moja tunakujia kutoka eneo la Ngutuk Elmugel, Samburu Mashariki. Kampeni ya siku 16 ya kulemaza dhulma dhidi ya dhulma za kijinsia imeng'oa nanga, inapong'oa nanga kote nchini. Wadau wamekongamana hapa kufanikisha siku hii na kuanzisha kampeni hii ya 16. Kaunti ya Samburu ni kaunti mojawapo inaathirika sana na swala tata la ukeketaji wa mtoto wa kike na ndoa za utotoni. Tunaye mkewe gavana wa gatuzi la Samburu, tuseme naye unakoketi kama mke wa gavana, tunapoanza kampeni hii, pana hatua zipi za kushabikia, kusherekea kama kaunti?
Okay, tuko hapa sehemu inaitwa Ngutuk Gate. Tumekuja ku launch 16 days of gender based violence. So tuko hapa kama Samburu County, niko hapa kama mke wa gavana, tukihimiza watu wetu tuache mambo ya gender based violence. Tukiongea na watu huku, kwa sababu watu wa hapa ni kama wengi hawajasoma, lakini tunajaribu kuongea na hawa pia tupeleka wasichana wetu shule, tuache mambo ya teenage pregnancy, pia mambo na FGM, to stop FGM. So mimi kama mke wa gavana tunasaidiana na partners tofauti wenye wako Samburu County na wahusika wa gender to stop mambo na gender na violence against women.
Unapopata shida kama hiyo, please don't wait, lete haraka sana na sisi tutashughulikia kwa mapema.
Unawaambiaje wale wote ambao wanaendeleza mila hii potovu kwenye jamii?
Siku zao ziko hatarini. Tunaposhika mtu usitulaumu. Tumewaambia na tumewaeleza kwa kila kikao tunakaa tunawaambianga.
Na katika siku hizi 16 tumepanga kufanya kitu tunaita mentorship ya wavulana kwa wasichana ili kuzungumzia maneno ya dhuluma kwa jinsia. Pia tumepanga kufanya kile tunaita intergenerational dialogue ambayo inaleta wazee, vijana, wamama pamoja na wasichana pamoja kuweza kuzungumzia maneno haya ya dhuluma kwa jinsia.
Naam, ndio mwanzo tu wa Ukoko Unaalika Maua. Wadau hao wamekongamana hapa kuadhimisha siku hizi za 16, siku hizi 16 za kuendeleza kampeni ya kulemaza dhulma za kijinsia katika jamii. Lakini kikubwa ambacho nashinikiza mkewe gavana akitaka jamii nzima kuzima mila hii iliyopitwa na wakati, kuhakikisha kwamba inapigwa teke, watoto pelekwa shuleni kama njia mojawapo ya kulemaza na kudemaza mila hii iliyopitwa na wakati.
Watetezi wa haki za kibinadamu kutoka kaunti ya Garissa wametaja njia mbadala ya